Ahlan wa sahlan, langu jina ni Fatma Jumaa. Leo tupo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, huyu mwingine bali ni Nasri Khalfan. Nasri Khalfan, habari yako?
Alhamdulillah, vipi na?
Niko vizuri, namshukuru Mungu mzima.
Alhamdulillah.
Mbona kinyonge?
Amna, nipo sawa tu, alhamdulillah.
Uko sawa?
Alhamdulillah.
Namshukuru Mungu.
Ya, alhamdulillah.
Lakini tukianza katika mechi ya jana Tanzania dhidi ya Morocco nchini Morocco, hatua ya 16 bora, ambapo dakika za mwishoni ilionekana tumepata penalty ambayo mwamuzi hakuamua kama ni penalty. Kwa jinsi wachezaji wetu walivyokuwa ule morali waliompelekea ni mwamuzi, kuna namna ilibidi wazidishe zaidi ya vile au pale pale alipofikisha kulikuwa kuna stahili.
Wale waamuzi tayari walikuwa na matokeo yao mfukoni na sidhani kama kuna chengine ambacho wachezaji wangeweza kufanya alafu kingebadilisha mawazo ya waamuzi. Zilitoka jitihada za wachezaji na benchi la ufundi kujaribu kupush VAR itumike, lakini unaona kuna yellow card nyingi ambazo zilitembea pale. Labda wangefanya mgomo fulani ambao ungetuma message kubwa kwa jamii, lakini sidhani kama kuna kitu chengine ambacho wangeweza kukifanya labda afu kingebadilisha mawazo ya mwamuzi. Pale kulikuwa kuna push ya wazi kabisa, na uzuri referee, unajua push yani kuona tukio la push sio ngumu sana, na hata kama hujajihakikishia kuna VAR, lakini VAR haikutumika. Kwa nini VAR haikutumika kureview ile tukio? Na hatujapata taarifa yoyote kwamba VAR ilikuwa imeharibika kwa muda ule ama ilipata hitilafu yoyote. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho unaweza ukakibaini hapo zaidi ya dhamira ya mwamuzi pamoja na waliokuwepo kwenye VAR haikuwa nzuri dhidi yetu. Kwa hiyo kwa wachezaji na benchi la ufundi wangefanya chochote, sidhani kama kingebadilisha mawazo ya waamuzi wa jana.
Nafasi mbili alizopata, moja ilipata Msuva dakika za mwanzoni, ilikuwa nafasi ya wazi pamoja na Faisal Salum Abdallah. Pengine tungezitumia vizuri, sasa tulikuwa tunaongea mengine robo finali.
Siwezi kujua, unajua unaweza ukapata goli labda mchezo ukaja kwenye picture nyingine, mpinzani akapush zaidi kupata goli, ama unaweza ukapata goli ukajilinda vizuri likabaki hilo hilo. Kwa goli huwa linabadilisha direction ya mchezo mpaka litokea, alafu uone nini ambacho kinatokea, lakini kama halijatokea huwezi kupredict nini kingeendelea baada ya pale. Na sio kwamba Morocco hawakupata goli kabisa, so wamepata lile goli lao moja. Kwa hiyo inawezekana sisi tungepata goli letu moja na wao wangepata moja, labda tungeenda kwenye mikwaju ya penalty ama extra time ama ile penalty yetu ya dakika ya mwisho ingetupa goli la pili. Kwa hiyo siwezi kupredict nini kama kingetokea kitu gani, lakini zilikuwa ni chance mbili za wazi ambazo tulitakiwa tuzitumie vizuri. At least walioangukia kwenye yale matukio basi wangelenga target. Mfano Simon, goalkeeper alikuwa hayupo tena kwenye mchezo, kwa hiyo yeye ange hit target tu tayari mpira ungekuwa kambani. Kwa hiyo Faisal pia naye kwenye situation kama ile ni mmaliziaji mzuri. Kwa hiyo minimum at least basi wange hit target. Nafikiri kama wangelenga tu goli tu bila kuweka mbwembwe nyingi tungepata walau goli moja.
Mechi kwa mara ya kwanza Miguel Gamondi katupeleka 16 bora katika michuano ya AFCON, na jana kidogo alichokifanya ambacho tumekiona ni wakati sahihi wa TFF kumpa timu rasmi ya Taifa Stars Miguel Gamondi.
Ya, kazi yake imeonekana, unajua. Kapata mechi nne ngumu tena za kimashindano. Mechi zote zina maana kubwa. Hakuna mechi yoyote ambayo labda unasema mpinzani alikuwa haihitaji na ndio maana sisi tumevuna hichi. Mechi zote alama tatu zilikuwa zina umuhimu sana, ama ushindi ulikuwa na umuhimu mkubwa sana dhidi ya Nigeria, Tunisia, Uganda na Morocco. Nafikiri yeye kama kocha kazi yake kaifanya. Timu imejilinda vizuri na imetengeneza baadhi ya nafasi. Dhidi ya Nigeria tulitengeneza nafasi kadhaa, dhidi ya Tunisia, dhidi ya Nigeria na jana tumeona dhidi ya Morocco. Tumetoka kudiscuss hizo chance mbili, chance ya Faisal na Simon. Kwa hadi unapoona timu inajilinda vizuri na inaweza kutengeneza baadhi ya nafasi, basi jukumu la kocha tayari lishatimia. Hapo linabaki kuwa jukumu la wachezaji. Unatakikana ufanisi wa wachezaji kwenye kuzitumia hizo nafasi. Sasa of course kocha amefanya kazi yake nzuri, lakini kwa upande wa wachezaji wetu kuna sehemu ni kama uwezo wao unagota. Kwa hiyo tumeona kocha kafanya kazi nzuri, lakini sisi tukirudi hapa nyumbani tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukaandaa wachezaji ambao wanaweza kupambana kwenye hizo level. Tukiongea kiuhalisia bado hatujawa na wachezaji ambao wenye kujitosheleza 100% ambao wanaweza kucompete kwenye level ya hali ya juu kama ile. Kwa hiyo tumeona kazi ambayo ameifanya kocha. Tukirudi hapa nyumbani sisi kama Tanzania tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukazalisha wachezaji wa level hiyo miaka ijayo, na sisi tuwe kwenye stage ya kuweza kucompete kikamilifu na timu kama Morocco, Nigeria na timu nyingine kadhaa.
Turejee, dirisha dogo limefunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi huu 2026, ambapo maneno ni mengi mtandaoni, Allan Okello akihusishwa na klabu ya Young Africans. Ukiangalia pia Young Africans nafasi ambazo anacheza kuna Pacome Zouzoua pamoja na Max pia Nzengeli, na wote tunajua kwamba wana kipaji kizuri. Endapo kweli akatua ndani ya kikosi cha Young Africans, nini ataisaidia Yanga?
Basi mchezaji mzuri, hata unavyomuona akiwa na timu yake ya Uganda. Mimi mara kadhaa nimemuona national team, sifuatilii sana Vipers na ligi ya Uganda. Anaonekana upande ambao anacheza sana ni upande wa kulia. Pacome sana anakuwa anacheza upande wa kushoto, na Max siku hizi ni kama ni mchezaji wa eneo la kiungo. Huyu kocha mpya anamtumia zaidi kwenye eneo la kiungo. Nafasi ambayo anacheza Okello ndo Young Africans mara nyingi unamkuta Ecua, Chikola labda pia na Edmund. Na ukiangalia hiyo nafasi mpaka saizi haina mchezaji ambaye ameikamata. Wachezaji leo utamuona Ecua, kesho Chikola na kesho Edmund. Na wote hao bado hakuna mchezaji ambaye ameikamata hiyo nafasi vizuri sana. Kwa hiyo kama anasajiliwa mchezaji mwingine yoyote mpya ambaye mwenye uwezo wa kutokea upande wa kushoto kwa Young Africans, hiyo nafasi ipo wazi. Yeye akija pale akionyesha uwezo atapata tu nafasi ya kutosha. Tofauti na angekuwa anacheza labda nafasi ya Pacome, nafasi ya Dickson Job ama ya Baka ama nafasi ya Diarra.
Ndio zingekuwa ngumu kwake.
Hizo nafasi ni ngumu sana ndani ya Yanga, lakini saizi mchezaji mpya atakayesajiliwa Yanga afa akawa anacheza wing ya kulia ama anacheza namba 10 au anacheza namba 9, nafasi ipo wazi. Kwa hiyo kwa Okello akija, nafikiri ni yeye tu juu ya nini ambacho anaweza akafanya, lakini sidhani kama kutakuwa kuna ugumu mkubwa sana kupambania namba.
Tuje hapo hapo kwa Ecua. Ecua kuna namna mashabiki wameonekana kama kuto kumkubali kutokana na kipaji chake ambayo amekionyesha kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Young Africans tangu asajiliwe. Kuna neno ambalo lilisema kwamba huoni Ecua apewe kama muda wa kutosha ndani ya Young Africans kupitia ukurasa wa Instagram.
Ya, unajua kukuta timu kama Yanga ambayo imetwaa ubingwa mara 4 mfululizo, msimu uliopita tu imetoka kufanya vizuri, msimu juzi na juzi tena, hizo timu huwa ni imara sana, alafu kuna automatical tu zinakuwa zimeundwa na wachezaji bora kwa ajili, na ndio maana wametoka kutoa mataji kwenye misimu iliyopita. Lakini kwa anapokuja kusajiliwa mchezaji mpya inakuwa ngumu sana yeye kupata nafasi kwa ajili hizo timu zinakuwa zimeshajikamilisha na zimewahi hadi kutoa mataji kwenye misimu ya hapo nyuma. Lakini kidogo saizi ni tofauti kwa Young Africans. Nafasi nyingi za mbele zinaonekana zipo wazi sana, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanaonekana bado performance zao hazipo kwenye hiyo level, lakini inabidi wacheze tu kutokana na hizo nafasi hazijashikiliwa. Imagine season iliyopita kwenye nafasi ambayo saizi Ecua anaichezea, msimu uliopita kulikuwa kuna Pacome, kuna Max na kuna Mzize. Hao ni wachezaji watatu ambao wote walikuwa wanatokea pembeni. Aziz mara nyingi alikuwa namba 10, yeye na Chama. Kwa hiyo hata mchezaji ukienda pale kuna huo ugumu wa kupata chance. Kwa hiyo usipofanya vizuri inakuwa rahisi watu kukutetea kwamba huna match fitness, hujapata dakika za kutosha, na wewe ni mchezaji mpya unahitaji mechi za kimashindano na wenzako ili kutengeneza chemistry, mzoeane vizuri. Kwa hiyo inakuwa inakupa ugumu wewe kuadapt kwenye hayo mazingira. Lakini hawa kina Ecua, Kouma, Dumbia kuna bahati ambayo wameipata. Wameingia Young Africans afu wanapata mechi nyingi, wanapata dakika nyingi. Ecua ametumika sana, amepata sana dakika za kucheza na ili group la wachezaji wa Yanga wa saizi. Lakini kila anapocheza huoni improvement ya performance yake. Tatizo ambalo naliona leo utakuwa umeliona jana na juzi na wiki iliyopita. Hakuna ule uwiano mzuri wa kupanda performance yake.
So kwa yule ambaye tulimuona katika Yanga Day siku ya wananchi.
Hata Yanga Day sio kwamba alicheza vizuri sana, ni alifunga goli, lakini sio kwamba aliperform kwenye ngazi hiyo. Mimi siwezi kusema kama ni mchezaji mbaya. Wachezaji saa nyingine wanapitia vitu vingi, labda mazingira wanavyotumika na vitu kama hivyo. Ukiangalia tu takwimu zake msimu uliopita alikuwa na takwimu nzuri alipokuwa kwa Ivory Coast. Kwa hiyo Sijajua nini kinachomkumba, lakini yeye kama mchezaji, kama anataka kuendelea kubaki Yanga, lazima ahakikishe anakimbizana na muda. Hizi klabu haziwezi kutoa muda mrefu zaidi. Na nafikiri ni dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga watatoka, wengine watabaki kutokana na idadi ya wachezaji wa kigeni. Saizi idadi inaonekana ni kubwa na Yanga wanahitaji kuongeza wachezaji wengine na washawaongeza baadhi yao wa kigeni. Umeona Tchakei, of course Damaro si alipewa uraia wa Tanzania, lakini Tchakei bado ana uraia wa kigeni. Kwa hiyo lazima kuna mtu ambaye atatoka. Na saizi anahusishwa pia Okello. Okello ni winga upande wa kulia ambapo anacheza huko huko Wekua. Kwa hiyo inakuwa ngumu kumtetea kwa ajili kila ukimwangalia huoni improvement ya performance yake.
Nikisema mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans naye pia kama hawajaridhishwa na Andy Boyeli, wengine wakisema kwamba ni mzito, lakini kwa upande wako wewe umeona kuna namna kama Young Africans wampe muda?
Yeah, of course inawezekana watu wanavyomuona ni wanamunderrate zaidi. Of course naweza nikakubali kwamba inawezekana hayupo kwenye daraja ambalo Yanga wanalihitaji. Yanga inawezekana wanahitaji mchezaji bora zaidi ya Boyeli, lakini nafikiri kwa mazingira haya ya saizi alikuwa na uwezo wa kucompete kiasi fulani. Mimi naamini Yanga wanamlea sana Dube na inawezekana ya wanampetipeti sana.
Wanamlea sana Dube. Kwani kwa hiyo inabidi wafanye maamuzi magumu?
Amna, sio kwamba afanye maamuzi magumu, lakini ni kama yeye amepata nafasi fulani ya bahati ambayo ni ngumu kuzipata kwenye hizi club zingine. Na mimi nazungumza hivyo nikiwa mshabiki mkubwa wa Prince Dube. Kwa hiyo hivi jinsi ambavyo Yanga wanampetipeti, akikosa magoli mashabiki wanamtunza pesa, anakosa magoli mechi inayokuja bado anaendelea kucheza. Ni nafasi ya upendeleo ama ni ya bahati kubwa sana ambayo ni ngumu kuipata kwenye hizi club kubwa hapa Tanzania.
Sahihi. Kubwa za Tanzania.
Kitu ambacho Andy inawezekana yeye ndo kakikosa kitu kama hicho. Boyeli kuna mechi ambayo alicheza dhidi ya KMC, aliingia second half, alifunga magoli mawili. Mechi iliyofuata ilikuwa ni dhidi ya Rabat, sio? Hakupewa dakika za kucheza, na mechi zilizofuata pia hakupewa dakika ambazo ni stahiki. Kwa hiyo unaona yeye inawezekana mazingira ambayo anapitia sio rafiki kulinganisha na mchezaji mwenzake ambaye anapambania na hiyo nafasi. Of course, lakini inawezekana kuna kitu ambacho kocha anakiona kwa Prince ambacho anakipenda zaidi, kwa jinsi ambavyo anazidi kumpa muda, naamini kuna sehemu atafika. Na of course Dube naye kwa siku za hivi karibuni anajitetea vizuri, unajua. Kafunga mechi dhidi ya Rabat, imewapa Yanga alama 3, dhidi ya Coast kule alifunga pia. Nafikiri dhidi ya Fountain Gate pia KMC pale alifunga. Kwa hiyo kuna magoli magoli ambayo anawafunga anawasaidia Yanga, lakini nafikiri kama Yanga angekuwa hawampi nafasi ya upendeleo toka last season, Dube hayupo kwenye level ambayo inahitajika, finishing yake ni ya kusuasua sana. Kwa hiyo nafikiri alichokikosa Boyeli ni yes, ape, yani hajakutana na mazingira ama hana bahati kama ambayo mwenzake anayo. Yeah.
Nasri, tunaweza kusema kwamba sajili iliyofanyika msimu huu ndani ya kikosi cha Young Africans kuna namna kama walisheki kidogo, maana ukiangalia Musa Balla Conte anahusishwa na klabu ya Singida Black Star, ukiangalia Andy Boyeli kama hivyo, Celestine Ecua hapo ambaye kidogo ameponea ni Assinki.
Sio tu dirisha hili, Yanga wamekuwa na madhaifu kwenye usajili kwa takriban misimu miwili sasa. Mi binafsi baadhi ya sajili zao nimekuwa sizielewi. Kuna wachezaji wengi unajua hapa Yanga wamepita, alafu kwa kipindi alikuja kina Okra, msimu uliopita alikuja yule Ikangalombo, wamsajili Chama, Chama kakaa msimu mmoja, msimu unaofuata kaondoka.
Hujawaelewa.
Hivi kwa mfano mimi nikwambia tu ni usajili gani ambao Yanga wameufanya katika hii misimu miwili iliyopita, afu namuona huyu ni mchezaji kweli ambaye bado anaonekana na mchango moja kwa moja ndani ya Yanga katika hii misimu miwili iliyopita. Inawezekana ni Duke Abuya peke yake, sio?
Boka.
Boka bado.
Boka bado.
Bado. Kuna namna ambavyo Yanga walikuwa wana attack transfer window, alafu na quality ambazo walikuwa wanazileta hapa nchini hadi zilikuwa zinatetemesha watu.
Of course, rejea ule msimu ambao Yanga walienda sokoni wakaleta Khalid Aucho, Bangala, Diarra, Mayele. Unaona dirisha moja, lakini unaona hao watu walileta Juma Shaban pia Nondo kweli. Baada ya pale kuna msimu pia ambao Yanga pia walikuja kuleta Pacome, Max, Yao, walileta Max, Pacome, Yao, walikuja kuja na wachezaji wengine ambao hawakufanya vizuri kama yule Skudu, lakini wengi walifanya vizuri. Sasa acha lile dirisha la usajili ambao walikuja kina Pacome, kina Maxi na kina Yao, njoo msimu dirisha kubwa la msimu ulofuata wake na dirisha kubwa la msimu huu na baadhi ya madirisha madogo, yote umekuwa ni usajili ambao sio wa kueleweka. Kwa hiyo nafikiri Yanga arudi kwenye basics, nini ambacho walikuwa wanakifanya misimu minne nyuma, mitatu nyuma, waangalie vizuri, alafu warudie kile ambacho walikuwa wanakifanya kwenye madirisha ya usajili yaliyopita. Lakini kwa haya madirisha mawili yaliyopita nyuma makubwa, ili la mwaka huu na la mwaka juzi, wamekuwa wanasajili wachezaji wa kawaida sana.
Unaona Yanga sio ni aibu kumrudisha Khalid Aucho ndani ya kikosi chao?
Basi tena kwa Khalid basi tena.
Kwa nini?
Umri na mahitaji ya club yenyewe. Yanga automatically watacheza mechi nyingi kwa ajili ni timu kubwa, unategemea kwenye kombe kama la TFF wanaweza kafika nusu finali, finali kabisa. Kwenye ligi watacheza kwenye intensity ile ile mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwenye CAF Champions League inawezekana wakavuka labda group stage, hata wasipovuka mechi sita hizo, wakivuka inawezekana wakapata mbili pia za robo ama wakapata nyongeza ya nusu. Kwa hiyo wanakuwa na mechi nyingi, intensity inakuwa kubwa kwa ajili ya mahitaji ya timu. Kwa hiyo automatically wanahitaji wachezaji ambao wapo fit, ambao wanaweza kucompete kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Khalid kidogo energy size imeshuka, umri umeenda. Na hata alipokuwa Yanga ulikuwa unaona injuries kwa zishaanza kumnyemelea za hapa na pale. Kwa hiyo kama washajaribu kuachana naye basi wa move on moja kwa moja. Na nafikiri inawezekana hadi wamemleta Musa Kamara, sio? Mohamed Kamara huyu ambaye wamemtoa Singida.
Bakonte. Kama Singida.
Inawezekana tayari hata wao washa move on kwa Khalid Aucho, wanatafuta watu wengine sasa kwenye hilo eneo la kiungo.
Tumalize na hili. Chama akihusishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi kwamba atarejea tena kwa mara nyingine. Ulitoa kwamba namba 10 bora zako ni Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Tangu aondoke Aziz Ki hujaona namba 10 mwingine bora hapa nchini kwa hivi sasa.
Ja, mimi ndo ninavyoamini si of course unaweza hata ukamweka Aziz hapo na mimi bado nikakwambia kwamba Chama ndio namba 10 wangu bora. Toka Chama aje kwenye hii ligi sijawahi kuona mchezaji mwingine ambaye mwenye uwezo wa kuitafsiri vyema role ya namba 10 kuzidi Chama. Sasa kuna mawili kwenye hii hichi. Baadhi ya klabu ambazo zimewahi kummiliki Chama kutaka kumrudisha ni either wameangalia kwamba ile ni dirisha dogo, kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji hatuwezi kuwapata kirahisi, alafu kuna Chama huyo hapa tayari tunajihakikishia, tunaamini, tuna uhakika wa kile ambacho anaweza kukifanya, tumlete hapa. Alafu kwenye long term sasa, mipango ya muda mrefu tutakuja dirisha kubwa kuangalia namna gani tunaboresha hiyo position. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, inawezekana ni kuto kuamini scouting yao, kwamba inakuwaje Chama toka asajiliwe msimu wangapi, inawezekana 7 sasa, inakuwaje ligi imeshindwa tena kuwa na namba 10 bora kushinda Chama? Scouting ama hizi timu jinsi ambavyo zinatafuta wachezaji hazipo makini kiasi hicho. Kwa hiyo inawezekana klabu ikaona bwana, sisi tushajaribu kuleta wachezaji kadhaa hapa, kila wanaokuja tunaona watu waelewi. Kwa hata wao wenyewe wakawa wameshapoteza ile kujiamini. Kwa hiyo wafanye nini? Warudi tu kwa mchezaji ambaye washamzoea.
Ambao wanamjua vizuri.
Of course, of course kuna watu wameniquote vibaya, lakini mimi nilivyosema kwamba Chama akirudi Yanga, akirudi Simba, kote namba anazo.
Anapata nafasi. Akisi Yanga tulikuwa tunaona hana nafasi.
Nenda Chama na Dumbia unaenda na nani?
Mwamba Lusaka.
Sasa unasemaje hana nafasi? Sasa tunaona Yanga hawana namba 10 pale, wanasuasua. Sasa kwenye ile timu saizi mrudishe Chama anacheza. Nitajie namba 10 yoyote ambaye yupo Simba saizi na yupo Yanga, afu unasema kwamba huyu ni bora zaidi ya Chama. Kouma na Dumbia, sio? Kule Simba ndo amemleta yule Neo Maema. Unaweza ukamweka kwenye daraja moja na Chama Neo. Bado Chama anaonekana kuwa bora. Kwa hiyo Klabu zijitathmini wanapoenda kusajili huko wachezaji wawe makini zaidi. Yaani haiwezekani mpaka leo tunamuimba Chama. Sisi tunaongea hivi inawezekana tunaonekana watu wa ajabu, lakini ndio uhalisia. Nimekwambia hapo, taja namba 10 yoyote ambaye anatoka Simba au Yanga ambaye tunaweza kusema kwamba huyu ni bora zaidi ya Chama. Hamna. Kwa of course kama kuna klabu itamsajili kwa mpango wa muda mfupi nitawaelewa, lakini kama wana hofu, hawajiamini juu ya sajili ambazo wanazifanya, basi waboreshe hizo department zao za usajili.
Ngoja nimalize na hili hapa Nasri. Unaona ni wakati sahihi wa Simba kufanya maamuzi magumu juu ya Jonathan Sowah, ukiangalia kwa hivi ambavyo anaigharimu timu, kafungiwa mechi 5 kucheza, alikuwa na red card akakosa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans.
Ni wao wenyewe namna ya kudeal nao. Unajua saa nyingine kukifumbia macho kipaji kile kama cha Sowah inakuwa ngumu. Hata mimi ningekuwa na timu ningemchukua kwa ajili najua uwezo wake wa kufunga. Sasa sema kuna namna ya kudeal na wachezaji. Mfano baadhi ya club kwenye mikataba ndio wanaweza kaandikiana kwamba ukifanya hivi utakutana na penalty ya namna hii, ukifanya hivi. Kwa hiyo automatically unakuwa inamweka mchezaji kwenye hali ya umakini zaidi, lakini kwenye mpira ni vitu vya kawaida. Sema tu kwa mchezaji vikiwa ni vitu vya kujirudia, kwa hiyo ndo kidogo inakuwa inaleta hiyo inaleta attention kidogo kwako, hadi club saa nyingine inaweza ikafikia hiyo hatua ya kukuwekea baadhi ya vipengele kwenye klabu yako. Saizi adhabu ni zinaumiza sana kwa club na kwa wachezaji. Mechi 5 kwenye ligi ni kubwa sana, zinatosha kabisa kuleta utofauti kwenye malengo ya klabu yoyote, kama ni kubaki kwenye ligi, kuchukua ubingwa, kupata walau top 4. Mechi 5 za ligi ikitokea hapo umepoteza mechi 3 tu, tayari ubingwa ushaeka rehani. Yanga msimu uliopita hadi amekuwa bingwa amepoteza mechi 2 peke yake dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora. Kwa hiyo kwenye ligi yetu mara nyingi bingwa kupoteza mechi ni 2 3. Kwa hiyo mchezaji wako muhimu unapomkosa kwenye mechi 5 inakuathiri sana kwenye kupambania malengo yako kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kwa Simba na kwa klabu yoyote, ukishaona mchezaji ni bora sana, unashindwa kumfumbia macho, lakini ana tabia fulani ambazo una wasiwasi nazo, basi unaweza ukaweka baadhi tu ya vipengele kwenye mikataba yake. Sio kama kutaka kukomoa, lakini ni kumweka mchezaji katika ile akili ya kwamba nikifanya hivi nitakutana na adhabu hii, ili adumu zaidi uwanjani. Kwa hiyo nafikiri Barcelona walishawahi kufanya kwa Suarez. Suarez alikuwa na mtindo wa kung'ata-ng'ata watu, sio? Lakini Barca hawakuweza kusema kwamba unang'ata watu tusikusajili. Sema alipoenda kule kuna baadhi ya vipengele walimwekea kwenye mkataba wake na hakuwahi kufanya tena hivyo vitendo vya kung'ata watu akiwa na Barcelona. Kwa hata hapa nyumbani inawezekana kuna muda unamuona mchezaji quality yake unashindwa kuifumbia macho, lakini ana tabia fulani. Basi at least ukimwekea vile vipengele kwenye mkataba, mchezaji mwenyewe anakuwa na ile self discipline.
Shukrani sana.
Shukrani.